Na leo tupo hapa wilaya ya Bahi na tuko kivingine kama unavyotuona. Leo tuko rodi, tumekuja huku kwa ajili ya elimu ya utelekezaji wa familia. Imekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye jamii yetu na inaonyesha ni kiasi gani familia zinatelekezwa na wamama wanaachiwa watoto au wababa wanaachiwa watoto wao. Mimi naitwa Marionse, niko na Next Shombo kutokea hapa wilaya ya Dodoma, Dodoma mjini Bahi.
Dakta Shombo la Taifa. Leo Marionse bana, huku Bahi kama ambavyo umetuona tumekuja moja kwa moja huku, kila kitu kitasikika, watu wetu watatazama show ya nguvu kutoka humu humu.
Yeah.
Kifundo ndio hiki hiki, utelekezaji wa familia, lakini pia tujengane ni humu humu, lakini sasa ni humu humu.
Yes. Yeah. My status. My status tumekutana na wanawake ambao wametelekezewa familia kutokana na sababu mbalimbali.
Yeah.
Kuna mwingine ana kisa chake alitelekezewa mtoto kwa sababu tu yeye alijifungua mtoto akiwa na changamoto ya ulemavu.
Na kuna mwingine mwamba alimwambia toa hiyo.
Alimwambia mzee, hizi zawadi
Zawadi sana nayo.
sio mazuri kabisa, tunacheka, lakini kiuhalisia wamama wamekuwa ni wahanga wakubwa wa utelekezaji katika familia zetu mbalimbali. Lakini kuna baba mmoja pia naye alisema amepata changamoto pale anapoenda ustawi wa jamii, anaona kwamba wamama wanahudumiwa zaidi na kupewa kipaumbele mama pamoja na mtoto kuliko wababa. Wameweza kupata elimu kwa sababu tuna wataalamu mbalimbali.
Yes, na bwana humu ndani kama unajua tumeambatana na wataalamu mbalimbali hapa Bahi na wengi wao wanatoka wilaya ya Bahi.
Yeah. Yeah.
Tunaye polisi kata, tunaye afisa ustawi, lakini tunaye afisa maendeleo wilaya ya Bahi, lakini na wageni wengine kibao na wananchi wa Bahi ambao wanaenda hapa kukusanyika mahali hapa.
Wengi.
Uwanja ambao tunaenda kufanyia show yetu hapa ni uwanja wa Singidani, sio Singida.
Singidani. Ukisikia Singida unajua Singida nako kuna sehemu kunaitwa Singidani ni bwawa.
Si kama Dodoma Dodomani, Morogoro Morogorani.
Ah no, yani Dodoma kuna Dodomani. We usiachana na Shombo, lakini tuko Singidani na wilaya ambao inapatikana kutokea hapa katika wilaya ya Bahi na mtaa unaitwa Bahi Singidani. Yes.
Ina uwanja Singidani, lakini pia maeneo yanasikia kwamba anaitwa Bahi Sokoni. Lakini kumbuka kwamba tutakuwa na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Bahi ambaye pia atazungumza, atasema cheche, tutajadili mawili matatu, lakini mambo yatakuwa ni mazuri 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 tena.
Yeah.
Mimi nikusihi baki na sisi, tuna ripoti kutoka Bahi leo bwana, tumekuja Bahi kushtua.
Tumekuja kushtua na wananchi wa Bahi wameshtuka. Wanajua kabisa kwamba ukitelekeza familia basi kuna hasara gani, kuna faida gani pale ambapo hautatelekeza familia. Bahi, mwenyekiti mheshimiwa pale alisema kwamba Bahi wana changamoto sana ya kiuchumi, na hii changamoto inatokana kutokana na familia haziko pamoja. Lakini mimi naamini utelekezaji wa familia ukiisha na ukapungua na ukaisha kabisa, basi familia zitakuwa zinaishi kwa amani.
Yeah.
Changamoto ya uchumi itaisha kabisa, kwa sababu kuna mmoja ya afisa alisema kuwa single mother sio sifa.
Wewe ushakutelekeza?
Kuwa single mother, kwani nitelekezwe?
Wewe kwa nini si mama?
Mimi sio single mother na sijawahi kutelekezwa.
Hivyo ukitelekezwa unafanyaje?
Shukuru Mwenyezi Mungu. Nikitelekezwa
Mwamba muondoka, ni mwamba kai?
nitafuata sheria, nitafuata taratibu, kwa sababu kuna sehemu ndio napambana, lakini familia yoyote ambayo ikiwa na baba na mama, mafanikio yanakuwa kwa ukubwa zaidi.
Wewe unapambana. Yeah. Hivi unapambana ili usaidie kutunza mtoto au ni unapambana ili tu
Napambana ili kukamilisha familia, mtoto aliyelelewa na baba na mama.
sasa mzee hataki kuja tena ndo asha yeye.
Unajua Bwana Mungu si athumani, riziki yangu huenda sio Shombo, riziki yangu akawa George, na akaja akaweza kunitunza vizuri mimi pamoja na familia yangu.
Mimi tena nikutunze wewe.
Kuna wazazi au wamama ambao walitelekezwa na familia zao, lakini kuna wababa ambao ni mashujaa wakaja wakaweza kukomboa ile familia na kutunza familia nzima, mama pamoja na watoto wake.
Inatosha, inatosha.
Hii ni Shtuka, tuendelee kuwa pamoja. Leo tuko hapa wilaya ya Bahi, katika hapa ni Bahi sokoni, katika viwanja vya Singidani.
Singidani.
Yes, mimi naitwa Marionse, niko na Daktari Shombo.
Yeah. Shombo la Taifa, babu na bakora zangu mjini, tulia ule madini.
Yes,
Hii ni Dodoma TV channel namba 113, ukiwa na kingamuzi chako cha Star Times, Star Times.
yes, yes.
Nyuma ya kamera director George.
Director George, bila kumsahau producer Zania Miraj. Basi endelea kufuatilia hii ni
Shtuka.
Leo tuko Bahi hapa kufanya mjadala wa wazi kabisa.
Bai hapa hapa Bahi sokoni. Ndio.
Kila mmoja yuko Huru kutoa maoni yake.
Kabisa kuzungumza.
Na jambo kubwa,
VJ, kama hiyo biti kama ukiishusha kidogo ili tusikilizane kwa uzuri itapendeza.
okay. Jambo kubwa ambalo tunajadili hapa ni utelekezaji wa familia. Tunajadiliana kwa pamoja nini kifanyike
Naam. Ili kuzuia utelekezaji wa familia.
Kwani ndo nini hiyo?
Utelekezaji wa familia hivi ni nini? Inawezekana tunalizungumza sana hili neno hapa tangu tulipofika hii leo, na wengine inawezekana wakahuwa wanalisikia sikia tu.
Sawa.
Ndio.
Lakini kabla hujataka tufahamu ni nini, sema kwanza asante sana kwa wananchi ambao mmejitokeza.
Ndio.
Asante sana viongozi na wataalamu mbalimbali ambao mmefika hapa, lakini kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kijiji hiki cha Bahi Sokoni ili aweze kutusalimia na kutukaribisha rasmi tuanze mjadala huu wa wazi kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Bahi oye! Bahi safi! Dodoma FM safi!
Safi.
Dodoma FM safi! Basi nipate nafasi hii kidogo tu ya kuweza kuwakaribisha wananchi wa kijiji cha Bahi Sokoni. Niwakaribishe wote wote katika viwanja hivi vya Singidani. Na tangu Alhamisi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tumekuwa na wageni hawa wakitaka kufanya mkutano huu ambao kwa kweli kwa sasa unaanza kufanyika. Kama ambavyo mmesikia, wao wana mada moja tu, swala la utelekezaji wa familia. Na mimi binafsi baada ya kufungua nitatamani kuchangia mada hii kama kiongozi mwanajamii wa kijiji cha Bahi Sokoni. Lakini kushauri mwenzangu, ukipata nafasi ya kuchangia basi sema unachokijua, labda kwa nini tunatelekeza familia zetu. Sasa kutelekeza ni nini? Nasikia kidogo imewekwa pembeni hiyo, lakini ina maana nyingi. Naomba niweze kusema kidogo mimi kwamba kutelekeza ni kuikimbia familia. Kutelekeza ni kuiacha familia. Kutelekeza ni kukwepa majukumu yako kama mwanafamilia kuyafanya kwenye familia, lakini ukayaacha. Unakwenda wapi sijui. Ili mradi majukumu yako ya kila siku yale ya familia yako yanakuwa familia haipati kwa sababu wewe haupo. Tafsiri yake ni kwamba umetelekeza. Sasa nisiende sana huko, lakini naomba niseme kwa maneno hayo machache, niwakaribishe wageni wetu wa Dodoma FM, na pia mkutano wetu au washa hii au kongamano litakuwa limefunguliwa. Bye oye! Makofi mengi.
Oh.
Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Bahi Sokoni, na hapa ni viwanja vya Singidani
Na kwa maana hiyo unaweza ukachangia kwa uhuru kabisa, haukamatwi, haufungwi, hauulizwi na mawazo yako yataheshimiwa. Utelekezaji wa familia.
wa familia.
Leo tunajadili kwa pamoja nini kifanyike ili kuzuia utelekezaji wa familia. Tuelewe kwa utelekezaji ni nini.
Mwanzoni pale nilitaka kuwahi kidogo kwamba tujue kwanza tunaposema utelekezaji wa familia tunakuwa tunamaanisha nini. Wote kwa pamoja hapa tupo kwenye mjadala wa wazi na mtu yeyote yuko huru kuzungumza. Usijione kama pengine mimi sijui au kwa sababu kuna wataalamu hapa ukasema mimi siwezi kuzungumza. Hapana, tuanze kwa kujua utelekezaji wa familia.
Utelekezaji wa familia ni nini? Mimi nimechagua eneo langu ili huku nitazungumza na watu wangu huku.
Sawa, umeniachia ile eneo la huku, nitakuwa najidai huku kwenye eneo hili pia.
Tuweze kujadili kwa pamoja utelekezaji wa familia ni nini, na mwenye bahati siku hii hapa ya leo anza kutufungulia kaka hapa.
Ndio
Kidogo sauti yake iko chini, sasa mimi nashindwa, sauti yangu inatoka. Hebu toa sauti bwana.
Yaani nasema hivi, utekelezaji wa familia yani ni kuikimbia familia bila kuijali. Ndio utekelezaji wa familia.
Sawa sawa. Kukimbia familia pasipo kuijali, huo ndo utelekezaji wa familia.
ndio utelekezaji wa familia.
Uko kwako
Huku upande wangu mimi ninaye mwanamama hapa.
Mimi kwa majina naitwa Amina Kasimu Mgina. Utelekezaji wa familia, la kwanza, baba akiona majukumu ndani ya nyumba yamezidi, ni lazima ahame ndani ya nyumba. La pili, Sisi wanawake tuna mambo mengi. La kwanza hilo, ukimwambia baba kumekucha, ndugu yangu, naomba meza, naomba hela kwenye meza, anakwambia mimi sina. Kesho na kesho kutwa unamwambia, anakwambia mimi silishakwambia ufanye biashara. Usifanye biashara, unanitegemea mimi mpaka lini? Utamuona baba mara saa 6 za usiku, mara saa 5, mara saa ngapi. Kumbe kashaondoka ndani ya nyumba, anakimbia familia yenye watoto wengi. Na watoto kawazaa mwenyewe hao. Sio kamba anaikimbia, na maana watoto kawazaa mwenyewe na wajukuu wa kwake mwenyewe, yeye mwenyewe tu anakimbia familia. Ndio maana ya utekelezaji wa familia. Familia ndani ya nyumba ina mambo mengi tena makubwa.
Yani wanaume tu kama mama alivyosema pengine, ama likoje?
Asante. Tukisema utelekezaji tunamaanisha ni kile kitendo cha baba au mama au mlezi kutokutoa huduma stahiki kwa familia yake. Tunavyosema utelekezaji haiko kwa upande wa mama wala baba peke yake, ni wote kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha familia inapata mahitaji stahiki. Asante.
Sawa. Sasa baada ya kusikia hayo yote, wanaba hili tatizo jamani, majibu ya pamoja lipo ama halipo? Abe? Abe?
Mbona tuwasikie vizuri huko?
Lipo kwa namna gani jamani? Tuzungumze mama hapa.
Watu pombe zimewazidi sana, ndio maana ya maisha yanawashinda.
Ajitambulishe.
Kwa jina naitwa Hadija Lusiani Sabaya. Yani pombe ndio inasababisha yani hawa wanaume waikimbie familia. Akija kalewa anaona mzigo tu hapo nyumbani.
Wanaume
Kwa jina naitwa Chuki Jumanne Abdalla Mwasama. Kutelekeza familia kwa kweli kuna maana nyingi sana. Utakuwa mwanamke wewe mwenyewe ukaitelekeza familia yako, au mwanaume akaitelekeza familia yake. Kwa mfano, wanaume wanataka kuwa na wanawake wawili, watatu. Sasa anapokuwa na mwanamke kwingine, kampata labda mfanyakazi, anafanya labda nesi, we huku ni mkulima, inabidi akimbilie kule kwenye posho ya mwisho wa mwezi, anakuacha wewe unahangaika na watoto wako na ukulima wako. Yaani kutekeleza familia kwa kweli, tukisema tuseme, kuna maana nyingi sana sana sana. Wakina baba jiangalieni. Na sisi wanawake kuzaa Jumamosi na Jumapili kuna tuponza, tufuate na uzazi wa mpango.
nyumbani mkiwa mmepiga vitu vile pombe, alafu mwisho wa siku mnatelekeza familia. Lakini pia nyumba ndogo hizo, mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukishaona sasa mama nyumbani kidogo kule sehemu, kuna sehemu umepata anaposha, unakimbilia huko. Kweli si kweli nyinyi wakina baba wa Bahi?
Sawa, kwa majina naitwa Chiuyo Medamu Lute. Hilo huenda inaweza ikawa kweli kwa baadhi ya watu wengine, kwa sababu malengo ya kila mwanadamu yanatofautiana au mawazo ya kila mwanadamu yanatofautiana. Unachokiwaza wewe sio unachokiwaza mimi. Kutelekeza familia kuna maana nyingi, kama alivyosema mama yetu pale kwamba matatizo labda ya kindoa ndani hamjaelewana, unaweza ukatoka labda mwanababa ukatafuta sehemu nyingine na wewe ukajihifadhi huko ukamwacha huku ili kusudi naye aendelee na mambo yake. Umeona? Kwa hiyo sasa hilo tukisema kwamba tuanze kulidadavua lina maana nyingi sana katika ndoa.
Wanaume mnatelekeza familia?
Hilo sawa, linawezekana, lakini sio kwa kila mtu.
Kwa nini? Hao wachache ambao wanatelekeza, kwa nini?
Inategemeana na ndoa yao jinsi wanavyoiendesha wao.
Kwa hiyo issue iko kwenye ndoa pia.
Issue ipo kwenye ndoa tu.
Mimi ni Ajeni Andrea. Kama mimi hapa nimewahi kutelekezwa familia yangu na nina watoto watano, lakini mume wangu alikuwa ni mlevi wa pombe na hataki watoto wasome, lakini kaniachia familia na ugonjwa. Alivyoniona nimepata ugonjwa wa kifafa, alinioa niko mzuri, lakini mpaka picha nimepiga shuleni ni mimi kama watoto hawana baba. Lakini sasa hivi ninakaa na watoto wangu wawili, lakini yeye nimempa watoto watatu na yeye anao huko anawatunza, lakini ameoa mke wa pili kwa sababu alinisema mimi nimekuwa na sura mbaya kwa sababu ya ugonjwa huu wa kifafa. Na ninaomba serikali Jaribu jamani kujitahidi kutusaidia dawa hiyo. Haiji, na sasa hivi ni miezi 3 haziji. Ndio hilo la kwangu.
Swali limesema kwamba ni sababu gani zinapelekea watu wanatelekeza familia zao. Sababu ni nyingi sana tukiziangalia kwa kina, lakini mimi nitasema chache ambazo zinapelekea baadhi ya wanafamilia au wazazi kupelekea kutelekeza familia zao. Cha kwanza kabisa nadhani ni maadili. Swala la maadili limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa kizazi cha sasa, na hilo linapelekea kwa sababu ya utandawazi au teknolojia, namna mtoto au kijana anavyoipokea. Kwa vile anavyokuwa yeye anaipokea, wakati mwingine unakuta mtu anapata kwa masuala ya ndoa za utotoni au anazaa kabla ya muda, yani yeye hajaingia kwenye ndoa, inapelekea sasa yeye anapata ujauzito. Nini kinapelekea? Mwisho wa siku anapata ujauzito labda na mume wa mtu, na akipata na mume wa mtu matokeo yake ni nini? Lazima atatelekezwa. Yule mume tayari ana familia nyingine, hawezi kuhudumia familia mbili. Mwisho wa siku anamwambia mimi nilikuwa nakutumia kama chombo cha starehe. Lakini pia kwenye maadili unakuta kwenye masuala ya kiimani, unakuta watoto wetu namna ambavyo tunawalea au kizazi ambacho kinakuwa, namna ambavyo tunakilea, kuna namna ambavyo tunaiachia jamii inalea watoto badala sisi wazazi kulea watoto.
DJ. Hello, hello.
Kwa hiyo unakuta watoto wanajilea wenyewe, hajui hata misingi ya dini inasema nini, hajui wapi anaweza kujifunza masuala ya familia.
Hala, hala.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta baada ya kulelewa na wazazi anajilea mwenyewe pamoja na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni sababu pia mwisho wa siku hajui aanzie wapi katika kuihudumia familia yake. Ndio mwisho wa siku unakuta anakimbia familia, ameondoka, anakataa ujauzito au ndoa za mapema na vitu kama hivyo. Lakini pia masuala ya tunasema wanaume, sisi wanawake tumeandaliwa, lakini wanaume hawajaandaliwa. Naomba nilifafanue hili vizuri. Ni kwamba kwenye mafundisho yetu ya ndoa, wakati tunaanza kuchumbiana na kuingia kwenye ndoa, wanawake tuna zile kitchen party, tuna zile tunasema huduma za siri, wazee wetu wanakuja kuongea na sisi, lakini wanaume wengi hawajapata fursa ya kuzungumza na wazee waliopita kwamba ukishaingia kwenye ndoa utakutana na vitu gani. Kwa sababu mwanaume anaweza kaingia kwenye ndoa akakutana na mwanamke ambaye tayari ana kipato, lakini yeye hana kipato kulingana na yule mwanamke. Je, anaweza kuishi vipi na yule mwanamke? Au je, mwanamke ambaye yuko na huruka ya aina tofauti, je, anaweza kuishi ni vipi na yule mwanamke ambaye yuko na huruka ya aina tofauti kulingana na familia yeye alipotoka? Kwa hiyo wanaume wengi imekuwa ni changamoto kwamba wanaume wanaingia kwenye ndoa wakati bado hawajaandaliwa au hawajajiandaa kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia tunasema kwa Bahi ambacho nimekiona ni elimu ya afya ya uzazi bado imekuwa ni changamoto. Elimu ya afya ya uzazi inatakiwa iendelee kwa ukubwa zaidi. Elimu ya afya ya uzazi, kabla mama hajapata ujauzito anatakiwa apate elimu ya afya ya uzazi. Akishapata ujauzito anatakiwa aendelee kupata elimu ya afya ya uzazi, kwa sababu baada ya kujifungua, je, una matarajio yako unataka kuja kuwa na watoto wangapi? Au unataka familia yako uihudumie kwa namna gani? Kwa hiyo bado elimu ya afya ya uzazi inahitajika kwa kiasi kikubwa sana katika wilaya yetu, na ndio maana imepelekea familia nyingi zinaonekana kutelekezwa kwa sababu ya hizo changamoto kwamba elimu ya afya ya uzazi haijawafikia vizuri. Lakini kingine kikubwa ni ubinafsi. Hasa hasa hii nitasema kwa wababa. Wababa wamekuwa wabinafsi sana. Sisemi kwa kiasi kikubwa kwamba wamama sio, lakini asilimia kubwa ukiangalia katika tafiti wababa wamekuwa wabinafsi, kwamba anaangalia yeye tu, haangalii familia, kwamba niangalie watoto. Yeye anatoka anaenda kula. Hivi unajisikiaje kwamba unaenda unakula vizuri, unakula chips, umetoka asubuhi umekula chips, umekunywa soda, umekula vizuri, umekula nyama choma hapo barabarani, lakini mtoto wako ameshindia uji. Tena uji wenyewe unakuta haueleweki. Unakuwa unajisikiaje wewe ambaye unashindwa kuhudumia familia? Kwa hiyo kumekuwa na huo ubinafsi. Lakini sababu nyingine, nimejikuta naongea kama mada yote nimeibeba. Nimalizie haraka haraka. Sababu nyingine, migogoro. Kumekuwa na migogoro mingi sana ya familia. Wazazi wengi wamekuwa, tunasema kupitia yale imani na maadili ambao wamekuwa hawajapatiwa, inapelekea migogoro. Na ikipelekea migogoro, nini kinatokea? Baba anakimbia, mama anakimbia, Watoto wanakuwa wako wenyewe, na unakuta watoto wengine hawaendi shule kwa sababu anakwambia nina mdogo wangu yuko nyumbani, siwezi kuja shule. Kwa nini hauji shule? Baba na mama waligombana, mama ameondoka. Umeona changamoto inapokuja. Kwa hiyo bado kuna hii changamoto kwa sababu ya hiyo migogoro. Nadhani zingine niwaachie wengine. Asante.
Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati ambao tumeupata kwa ajili ya kushirikishana mambo machache juu ya usawa wa kijinsia. Lakini pia nitoe shukrani za pekee kwa Dodoma FM na Dodoma TV kwa ajili ya kutufikia kutoa elimu. Kwa majina naitwa Boniface Kinyunyi, mkaguzi wa polisi ambaye nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha dawati la jinsia na watoto. Nimesikia maelezo ya dada aliyesema kwamba alitelekezwa mtoto lakini alifika dawati la jinsia, alifika ustawi wa jamii na kwenda mahakama. Na anasema mahakama ilishatoa hukumu kwamba mzazi mwenzake ahudumie familia. Kwa kama hahudumii familia, alichotakiwa kufanya kwa uelewa tu ni kurudi mahakamani kwa ajili ya kukazia ile hukumu. Kama itashindikana, mahakama itatoa amri ya huyo mtu kukamatwa na kuchukua hatua za kisheria zaidi. Asante.
Umesikia dada, unachotakiwa kufanya kutoka kwa afisa wa dawati eh? Afisa ustawi, una cha kuongezea hapo? Sawa, lakini kwa sababu ametelekezewa mtoto mwenye ulemavu, na tunaye dada Jeni hapa ambao wenzetu ni wadau wakubwa wa watu wenye ulemavu. Karibu sana.
Kwanza inaumiza kidogo, na asilimia kubwa ya wazazi ambao tunakutana nao wengi ambao wana watoto wenye ulemavu, changamoto imekuwa ni hiyo kwamba ameshapata mtoto mwenye ulemavu, basi mwenza wake anaona yeye kuhudumia ile familia hayuko tayari. Kwanza anahisi kama ni laana au anahisi ni kama mkosi umekuja kwenye familia, kitu ambacho sio kweli. Sababu za kupata ulemavu kwa mtoto ni nyingi sana. Na sababu ya kwanza inaweza wakati kabla ya kuzaliwa labda amepata changamoto, labda lishe ilikuwa duni wakati wa ujauzito, au wakati anajifungua alipata uchungu mkali sana, mtoto akajikuta amedhoofika tumboni, na wakati wa maji mengi yamepotea mwilini, kwa hiyo mtoto anatoka na changamoto fulani fulani zinapelekea ulemavu. Lakini pia sasa jamii inapelekea sasa kuona kwamba hichi kitu kwenye familia ni laana au ni tatizo kubwa sana. Kwanza mimi nimpe pole, lakini ningependa kwanza arudi tena mahakamani, ana haki yake ya msingi na stahiki zake zote zitarudi, atapata. Asante.
Asante. Hiko ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili, yeye ametelekezwa baada ya kuwa ni mjamzito, lakini hakuna popote ambako amekwenda ili kupeleka kesi yake hiyo. Anatakiwa kufanya nini huyu mtu, afisa dawati?
Asante. Kutelekeza familia ni kosa kisheria na ni kosa ambalo limetajwa katika kifungu cha 166 kifungu cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022, ambacho kinasema kwamba mtu yeyote ambaye ni mzazi au mlezi au mtu mwingine mwenye uangalizi au utunzaji halali wa mtoto yeyote mwenye umri usiozidi miaka 18 hali ana uwezo wa kumhudumia mtoto kwa kuamua au kinyume cha sheria au bila ya sababu za msingi atakataa kumhudumia na akamtelekeza mtoto bila msaada, atakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kosa ambalo ni kosa la jinai. Kwa hiyo namshauri dada, kama alikuwa hana uelewa, polisi kuna dawati la jinsia na watoto, afike atoa taarifa, atapata msaada. Tunashirikiana vizuri na ustawi wa jamii, tunashirikiana vizuri na maafisa maendeleo jamii, kwa hiyo atapata msaada na haki yake itapatikana. Asante.
Mariam, tunakusikia vizuri na dada hapa pia alikuwa anaomba achangie hapo kuhusiana na mwasilishaji ambaye anazungumza.
Sawa.
Nilimfuata baba wa mtoto baada ya kujifungua mtoto wangu akiwa na mwezi mmoja 40, nimemaliza nikamfuata, nikamwambia nimejifungua mtoto, naomba hela ya matumizi angalau hata tupate hela ya kula. Alichonijibu akaniambia nimekupa mtoto zawadi na sihitaji kuona wala huduma.
Wataalamu wetu hapa.
Afisa ustawi, sawa, karibu.
Mimi ninavyojua kwenye sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambapo marekebisho 2019 inasema kwanza kwenye haki za mtoto kuna ile haki ya mtoto kupata huduma zake na kujua ndugu zake wa kamili. Hata kama mna ugomvi kati ya baba na mama, lakini mtoto ana haki ya kujua kupata haki zake za msingi na kujua ndugu zake. Kwa hiyo sisi tunakuomba tu ufike ofisi ya ustawi wa jamii au dawati la jinsia uweze kupata kufuatilia haki yako ya msingi.
Asante.
Haya, asante.
Sawa, tunaendelea kujadili hapa kwa pamoja mkazi wa Bahi. Kumbuka huu ni mjadala wa wazi kabisa na kila mmoja ana nafasi ya kuweza kuchangia. Tunachokijadili nini kifanyike ili kuzuia utelekezaji wa familia. Tuko na wataalamu, tuko na viongozi wa serikali ya kijiji, tuko na diwani na tuko na wananchi, mabibi na mabwana, wote kwa pamoja tunaendelea kujadiliana haya.
Ndio. Wakati yanazungumzwa haya, wataalamu, afisa ustawi wamezungumza hapo. Najua hivi visa wakati mwingine vinaenda huku kwa viongozi wetu wa serikali ya kijiji pamoja na kata, kwa maana mheshimiwa diwani pengine anapata haya mambo.
Kabisa.
Hivi visa vinakuja huko kwenu, mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa atatusaidia. Na vinapokuja nyinyi mnawasaidiaje hawa watu? Lakini pia mheshimiwa diwani pia atatupa majibu hapo. Karibu.
Naomba niseme kama kiongozi wa jamii, miongoni mwa visa vingi ambavyo navipokea kwenye serikali yetu kijiji ni utelekezaji wa familia. Na kama tulivyosema, haijalishi ni mwanamume au mwanamke, vyote vinakuja hivyo visa, ila vinatofautiana sababu. Sasa kwa sababu tumesema tutafute sababu ama tuzungumze sababu, sababu zipi zinazosaidia, zinazosababisha, zipo nyingi. Kama kiongozi nimegundua umaskini ambao wanajamii walionao kwenye familia zao ni sababu mojawapo. Ni sababu mojawapo kabisa kabisa. Inaonekana majukumu yanakuwepo ni mengi, lakini namna kuweza kuyakidhi ya hayo majukumu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo husababisha mabishano na malumbano kwenye kitu kidogo sana. Ama hakunipa shilingi 1000 ninunue sabuni au mafuta au chakula au nyanya. Hasa yale malumbano ndio yanasababisha vurugu linaanza pale. Matokeo yake kitu kidogo hicho wanazungumza habari sasa ya kuachana ama kutokukaa pamoja tena. Na mmoja anahisi kwamba huenda mwenzake ampende, anamzulia mambo, anamshtaki, anampeleka kwenye madawati ya jinsia huko, ofisi ya kijiji, kwa mtendaji, kwa kitongoji. Yaani mwisho wa siku inakuwa ni vurugu, ni malumbano. Sasa mmoja wapo anaona kwamba njia nzuri ni kuepuka na mwenzangu, kuepuka na mwenzangu. Anafanyaje sasa? Ama anabadilisha mtaa anaokaa na kwenda kwingine, ama anakwenda sehemu za mbali nje ya lile eneo. Na kwa sababu watoto ni wadogo, unabaki kwa mzazi mmoja wapo, au mwanamke au mwanaume. Hiyo ni changamoto, umaskini huo. Lakini jambo la pili nikaona kwamba kuna elimu ndogo kwenye jamii, hawajui, wanaanza mahusiano lakini wakiwa hawana elimu ya kutosha kwenye jambo lao. Sasa kwa sababu elimu ni ndogo, walifikiri labda kuishi tu hivi hivi kwamba kuna raha moja kwa moja, lakini kumbe ndani yake kuna changamoto ama kuna shida. Sasa zinapotokea zile, uwezo wa kutatua zile changamoto wakiwa pamoja wawili, wanazidiwa na zile changamoto.
Sawa. Pamoja na hayo yote sasa, viongozi wa serikali ya mtaa ikiwemo wewe mwenyekiti, mnawasaidiaje viongozi wa serikali za mitaa ikiwemo wewe mwenyekiti wa Bahi Sokoni, mnawasaidiaje hawa watu ambao wametelekezewa familia, awe ni mwanaume ama mwanamke?
Asante. Kabla ya kujibu swali lako, swali zuri hilo, naomba niongeze sababu zingine nimeziona mbili. Moja ni kile kipengele kwa sasa ambacho kwa kweli ndio habari ya mjini, haki sawa. Haki sawa ni jambo jema, jambo zuri, lakini limekuwa changamoto kubwa kweli kweli kwenye jamii zetu. Sasa kila mmoja podaki ya haki sawa, basi sisi viongozi kwenye haki sawa tuna changamoto kubwa. Nafikiri hapa kuna haja pia ya kurudi tuwafundishe vizuri haki sawa inakaaje kwa mwanamke na mwanaume ili maisha yaende. Lakini jambo la tatu kwa maafisa wangu wa halmashauri, Kabisa kabisa, naomba niseme mkopo kwa ajili ya jinsia moja ya kina mama umeleta balaa mtaani. Ninapokea mashauri mengi ya kina baba ambao wanasema kwamba wanadharauliwa na wake zao kwa sababu watoto wa kike sasa ama wanawake wamekuwa na uwezo wa lile beseni la nyanya ama mboga mboga. Kwa hiyo heshima naye kidogo imepungua. Lakini tunafanya nini kama viongozi wa serikali ya kijiji? Kwa kweli kazi kubwa tumewekwa pale kusaidia kutatua changamoto za wananchi wetu. Kwa sehemu kubwa tunafanya usuluhishaji, na hiyo imetusaidia sana sana sana. Na kama tungekuwa tufanye hivyo, basi maana madawati ya jinsia pale polisi, mahakamani na maeneo mengine yangekuwa hayatoshi. Kwa hiyo tunawajaza elimu, tunawasuluhisha changamoto yao. Ni maneno madogo madogo sana, lakini ukiachilia yale pale yanavunja zile ndoa ama yanavunja ile nyumba ya pamoja. Kwa hiyo najitahidi sana.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Tupo na kiongozi wa chama cha watu wenye ulemavu hapa Bahi, na yeye tusikie kutoka kwake. Huu utelekezaji wa familia unaathiri vipi pia watu wenye ulemavu na chama mnafanya nini katika kuwasaidia?
Asante sana Dodoma FM.
Karibu jitambulishe jina.
Kwa jina naitwa Sostenes Alois Bwiji, makamu mwenyekiti shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu wilaya ya Bahi, SHIVYAWATA. Sisi SHIVYAWATA tunakutana na changamoto ya wanawake kutelekezewa watoto au familia kwa sababu ya kuwanyanyapaa, kwa sababu wamekuwa ni watu wenye ulemavu au kumzaa mtoto mwenye ulemavu. Kwa hiyo hilo ni changamoto ambayo inawakumba akina mama, na sisi akina baba tunawakimbia kwa kuwa wana watoto wenye ulemavu au mwanamke amekuwa na ulemavu. Kwa mfano mama mmoja anaitwa Mama Kanida ambaye ana tatizo la afya ya akili, yani kifafa, kwamba amekuwa na sura mbaya au atamwambukiza hilo gonjwa. Pia unakutana na mwanaume ambaye anapata changamoto ya matatizo ya kutokuona. Kwa hiyo mwanamke anaamua kumkimbia mume, anasema amekuwa hana dili. Hilo ni changamoto ambayo linatukabili sana watu wenye ulemavu. Tunawashukuru maafisa ustawi wa jamii kwa kutoa elimu na pia Full Pentecostal Church of Tanzania na wao kutoa elimu kuisaidia jamii kuelewa na kuachana na unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunakabiliana nazo kama SHIVYAWATA. Tunawashauri watu kuacha kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu na pia kuwashauri akina mama wasitunyanyapae. Asanteni sana.
Asante. Huyu ni makamu mwenyekiti.
Ndio.
Una lolote?
Mi kwa jina naitwa Yona John Mpwani, kwa jina maarufu naitwa Kitenge. Madhara ya nayopatikana baada ya kutelekeza watoto, kutekeleza familia, tayari tunakuwa tumeshapata watoto yatima, watoto wa mitaani. Tunakuwa unakuta wanokota vitu, hajakula tangu asubuhi, anaweza kakuta ndizi imetupwa akaokota na mambo mengine mengi. Lakini live leo hii nimekutana na mtu mmoja ana mtoto, mtoto yule ananyonya. Wamegombana baba na mama. Yule mama akasema, sasa shauri yako, chukua mtoto wako huyo na mimi naenda na vyangu. Yule bwana ametembea akizunguka, mwishowe mtoto njaa ikamuuma, ikabidi aende ampeleke mgahawani. Mtoto analia njaa, hajanyonya sijui kwa muda gani. Basi amenunua chakula pale, ingalau alikuwa hana hela, lakini ilibidi aombe, nisaidieni, mke wangu amenikimbia, sasa mtoto hajakula na funguo sina. Laiti ingekuwa nina funguo moja kwa moja ningeenda kupika nyumbani. Sasa kwa sasa hivi nimekwama, nisaidieni. Basi mimi nikamwambia kama ukishamlisha nenda kwenye vyombo vya sheria, angalau kwa mkuu wa mtaa au moja kwa moja katoe taarifa polisi. Sasa sielewi alimpeleka au vipi. Kwa hili lazima tukubaliane na wakina mama pia nao wana utekelezaji wa watoto. Hili nimeliona live, sio kwamba nimeambiwa. Unaona hiyo? Kwa hiyo mimi hiyo ndilo nililoliona leo na nimewaambia mlitambue. Asanteni.
Asante sana. Tutakuja kufahamu ni wapi ambapo tunatakiwa kutoa taarifa za namna hiyo pale ambapo yatatukuta hayo ya utelekezaji wa familia. Tuko na diwani wa kata hii ya Bahi Sokoni.
Ndio.
Tuambie mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba huu utelekezaji wa familia unafikia mwisho?
Asante ndugu mtangazaji. Naomba nirudie kuwashukuru Dodoma FM, Dodoma TV kwa kuleta mada hii hadharani leo. Lakini mimi kama diwani na kama mwakilishi wa wananchi kwenye halmashauri ya Bahi nimepokea changamoto nyingi za kutosha, na hasa kijiji cha Bahi Sokoni na Naguro Bahi. Na hili kuna wakina mama walisema wakina baba wanatelekeza watoto. Mimi kwa sehemu yangu kama mwakilishi wa wananchi nimepokea malalamiko ya kina baba kutelekezewa watoto, lakini wengine wakina mama wanawatumia watoto kuwa kitega uchumi, mabinti ambao wanatumika kwamba acha shule, yule pale mvulana atakuoa. Jana nimepokea simu ya mwananchi wangu akiwa anatoka Uwelela, leo angekuwa kidato cha pili. Alirubuniwa na mvulana akapewa ujauzito, mama yake anamwambia usiseme. Leo mtoto amekosa elimu, mbaya zaidi wameshughulika wakaenda kutoa mimba. Ni shida. Lakini tunaye mama ambaye nyinyi wengine watu wa Bahi mnamjua. Mtoto wake angekuwa kidato cha 4 angemaliza, lakini alifanya vitu ambavyo sio sahihi kwa maelekezo, akaacha shule. Huyo binti amezaa, akamwachia mtoto yule bibi yake ambaye ni mlemavu wa mkono. Juzi tumeenda kumnusuru, amelewa, kamwangukia mtoto mchana peupe saa 8, alikuwa anaua. Kwa tukaamua kumtafuta binti kwa sababu jinsia ni ya kike. Mimi kama diwani siwezi kwenda kumfungua yule mama. Alienda kumfungua binti ambaye nimemuomba kwamba kamfungue yule mama, mtoto yule mama kalewa titiri hajitambui. Kwa hiyo tukaamua kumchukua yule binti tukampeleka kwa katibu wa kitongoji cha Mugu, akalala kule. Asubuhi sheria ikafuata mkondo wake. Tulichofanya, serikali ya kijiji cha Bahi na mkuu wa mtaa au katibu kumuita mama wa yule mtoto ambaye ameolewa Mkola, tukamkabidhi mtoto kwa maandishi kunusuru uhai wa huyo mtoto. Kwa hiyo mimi kama diwani na kama mwakilishi wa wananchi, jambo la kwanza tunalopokea kutoka kwenye vijiji ni kushauri. Kwanza unaangalia chanzo ni nini, ili zile familia ziweze kuwa na amani. Tukishauri wakituelewa, maana yake wanaenda kuishi kwa amani. Kama ni ishu ya ndoa, lazima tuwarudishe kwenye sehemu ya dhehebu lake. Viongozi wa dini watimize wajibu wao.
Kabisa. Mada inasema nini kifanyike ili kutokomeza utelekezaji wa nini? Wa familia. Kabla hatujaenda kwa nini kifanyike, mimi ilibidi sasa tujikite kwenye chanzo. Kwa nini watu wanatelekeza nini? Familia. Mimi namba moja najiuliza, mimi na focus kule ndoa zinafungwa wapi? Ndoa zinafungwa makanisani, misikitini au kwa wakuu wa wilaya, si ndio? Kama ndio hivyo, inawezekana pale kule ambako ndoa zinafungwa kuna matatizo. Watu hawapewi elimu ya kutosha nini cha kufanya baada ya kuoana au kuolewa. Au wengine wanafunga ndoa mtaani kiolela. Ukifunga ndoa mtaani kiolela, hauwezi kupata hii elimu ya ndoa pamoja na familia. Kama mtu anafunga ndoa kanisani, lazima kuna utaratibu maalum ya wachumba kuhudhuria mafunzo, si ndio? Wanafundishwa ni namna gani mtu anaweza akaishi na mwenzake. Msikitini hivyo hivyo. Kama hizi ndoa ambazo zinavunjika, kama limebebeshwa mimba, mara sijui, hiyo sio ndoa, wewe umezalishwa. Wewe umezalishwa, hiyo sio ndoa. Si ndio? Sasa nini kifanyike? Hao wanaozalishwa tu mtaani,
Kabla ya nini kifanyike, mnawasaidiaje hawa ambao wameshakosea huko kote lakini wametelekezewa, mnawasaidiaje?
ndio la kuwasaidia la kwanza, kwa sababu ukisha Beba mimba, hata kama ukufunga ndoa kihalali, hujaenda msikitini na kanisani au kwa mkuu wa wilaya kufunga ndoa, si ndio? Mtoto ni mtoto. Yule aliyekusababishia ukapata mimba lazima ana wajibu wa kutunza nini? Mtoto. Sheria ya mtoto inafanya nini? Inambana kuhakikisha kwamba mtoto anapata malezi pamoja na mahitaji yote, si ndio? Jambo jingine katika kutelekeza familia, hii inazalisha jambo moja ambalo inaitwa ni kumtelekeza mtoto. Ukimtelekeza mtoto, maana yake mtoto atakosa yale mahitaji ya msingi, ikiwemo pamoja na elimu. Mtoto kama nyewe mnajua ni wazazi, unatembea mtaani ukuta mtoto anaenda shule ana viatu, wenzake wana viatu. Huo ni ukatili dhidi ya mtoto. Ndio maana wengine kuta mtoto ana viatu anajiuliza, hivi huyu mtoto ana wazazi? Anategemea kwamba mtoto mwenye wazazi aweze akaenda shule peku wakati wenzake wana viatu, si ndio? Kwa kinachotakiwa ni maadili. Mimi huwa nazunguka kwenye vitongoji. Niliwaambia wenye vita vitongoji waunde kamati za maadili kushughulikia migogoro ya nini? Ya ndoa. Kwa sababu migogoro ya ndoa ndio inazalisha watoto wengi wa mitaani. Si ndio? Kwa hiyo sasa baada ya hapo, kwa sababu hapa tunazungumza
Hizo kamati zimeundwa.
no, kila mwenyekiti wa kitongoji kamati wameunda. Ni washauri waunde, mwenyekiti wa kitongoji anakuwa ndo katibu pamoja na wasaidizi wawili. Kwa maana mwanamume mmoja ambaye kwenye kitongoji anaonekana ana busara na maadili pamoja na mwanamke.
Hongera sana, asante sana, asante sana.
Ndio tumeunda hapa kwetu Bahi. Mheshimiwa kwa sababu namalizia, naomba nile dakika moja yako.
Okay, dakika moja.
Tarehe 13 na 14 tuna mitihani darasa la 7. Hapa Bahi kuna tatizo moja naomba mlifahamu nyewe wanahabari, si ndio? Kuna wazazi wanawashauri watoto wasijibu mitihani inavyopaswa. Wajaze makorokocho ili wafeli. Target ya mzazi ili mtoto akifeli mtihani amuozeshe apate mahali. Wazazi wenzangu, kama unamshauri mtoto wako ajibu makorokocho asifanye mtihani vizuri, unamkatili, unashinda, yaani unamkatili mtoto wako ashindwe kufikia zile ndoto zake. Mwache mtoto afanye mtihani afeli mwenyewe kihalali, lakini usimshauri akafeli yeye mwenyewe. Nitaanza kuwabaini na kuwachukulia hatua wale ambao wanarubuni watoto wao tarehe 13 na 14 wajaze makorokocho badala ya kujibu mtihani kama wanavyoelekezwa na walimu wao. Asanteni sana.
Asante sana. Ninaambiwa kwamba kuna maswali kutoka kwa wananchi wa Bahi na wanahitaji ufafanuzi kutoka kwa wataalamu wetu hapa. Kama kuna yoyote huko ana swali, anataka kufahamu chochote, unanyosha mkono, mimi nitakuletea maiki, utauliza hapa. Wataalamu wetu tuko nao hapa, lakini swali la kwanza linatoka kwa mmoja wa wanawake ya kisa kwa siku ya leo. Eva, kama unanisikia karibu. Eva, kama unanisikia karibu. Endelea, unasikika.
Nilikuwa nauliza kwamba ustawi wa jamii naweza nikaenda hapa au Dodoma alipo.
Ustawi wa jamii anaweza kufunga safari kwenda kule Dodoma ama hapa hapa. Asikie sauti yako.
Katika wilaya yetu ya Bahi tuna huduma za ustawi wa jamii ambazo zinatolewa. Mfano kuna hospitali ya wilaya, kuna afisa ustawi wa jamii. Ukija kituo cha afya Bahi pana ustawi wa jamii, na pia ukienda halmashauri pale kwenye utawala wa afya kuna ofisi ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo tunapata huduma za ustawi wa jamii. Na pia hata hapa hapa kwa saizi ukinifuata. Na pia yuko mtu wa dawati, tunasaidiana kufanya hizo kazi za huduma kwa watu.
Asante. Kwa sababu hili ni swali moja ambalo limetoka kwa mmoja wa wananchi, tungewasaidia wananchi wengine. Tumetaja tu afisa ustawi wa jamii, ofisi za ustawi wa jamii. Sehemu nyingine ambazo mtu anaweza kwenda kupata msaada pale ambapo ametelekezewa familia, awe ni baba ama ni mama, ni wapi kwingine? Polisi, karibu.
Unajua serikali ina ngazi, ina ule mfumo wa kiutawala. Balozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, veo, weo, ikishindikana kupeleka dawati jinsia pale, si ndio? Mahakamani. Hizo zote ni ngazi ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki.
Kuna sehemu nyingine ambayo labda tumeisahau ambayo mwananchi anaweza kwenda, ukiachana na kwa afisa mtendaji, mwenyekiti wa mtaa, dawati la jinsia, ofisi ya afisa ustawi, umetaja ofisi ya dawati kwenye vituo vya polisi, si ndio? Na kwenye vitongoji, diwani, karibu.
Asante. Mimi naomba nikumbushe tu kwa sababu tunaishi kwa imani. Ukiona jambo limetokea ambalo unatelekezewa familia, kama ni ndoa, unaanzia kwa viongozi wa dini. Baada ya hapo ndio sasa utafuata nyanja za serikali.
Asante. Tumezungumza mengi na tumeelezana kwa nini tusitelekeze familia.
Yeah.
Bwana, mimi nataka kufahamu kwani kuna faida gani huyu mwanaume ambaye ametajwa hapa anatelekeza familia, ama huyu mwanamke ambaye anatelekeza familia pia anamwachia baba watoto.
Kwenye Ndio.
Hawa watu wakiacha kutelekeza familia,
Wakiacha kutelekeza familia.
hawa watu wakiacha kutelekeza familia kutakuwa na faida gani?
Ukija spika kidogo hapo. Ndio.
Tusikie kutoka kwa wananchi alafu tutarudi kwa wataalamu wetu.
Yaani mambo yakiwa mazuri maisha yataendelea, na kama ndo shida tumezizoea.
Mambo yataendelea na shida zitazoeleka. Kutakuwa na faida gani iwapo familia hazitotelekezwa?
Jinsi anavyosema shida zitaendelea, lakini shida haziwezi kuendelea, zitatatuliwa ili kumaliza tatizo la hilo. Yangu ni hayo tu.
Asante. Alfred, raia wako ni aje?
Raia wangu kunaona kama bado wanajitafuta, lakini naamini
Naitwa Festo Samuel Madeje. Kweli kama familia itakaa pamoja, nadhani amani itatawala. Hatima yake, faida itakayopatikana pale, nadhani itakuwa ni faida nzuri sana, watoto watasoma vizuri. Basi hata jamii itaiona ile nyumba au familia kama ni mfano wa wengine, na wengi wanaweza kapenda kuiga. Nadhani ndio itakuwa faida yake.
Watu wakiiga, ina maana familia nyingi zitakuwa na amani. Makamu mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu, kutakuwa na faida gani iwapo familia hazitotelekezwa?
kabisa kabisa.
Kutakuwa na faida ya maadili mema katika familia, hakutakuwa na ujinga, hakutakuwa na watoto wa mitaani.
Swala la watoto wa mitaani litakwisha kabisa kwa sababu familia zina amani na zinaishi pamoja. Afisa maendeleo ya jamii, karibu.
Asante kabisa. Kuna faida kubwa kama baba na mama wataacha kutelekeza familia. Faida ya kwanza, watoto watafikia ndoto zao. Kwa namna ipi? Tukiacha kutelekeza familia zetu, baba mama wote wakawajibika kwa pamoja, tutahakikisha wale watoto wote tuliowapata kwenye ndoa wamepatiwa elimu. Lakini pia kitu cha pili, kuna hawa wadada wanajidai kwamba mimi hata nikiachana na mwanamume wangu naweza nikaishi maisha yangu peke yangu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Masingo mother, mkae mkijua kuna utofauti mkubwa kabisa kati ya familia ambayo ni single mother na familia ambayo ina baba na mama kimaendeleo. Uongo kweli? Kwa hivyo sasa tukiacha kutelekeza familia, nahisi kabisa hata kipato cha familia kitaongezeka kwa namna moja au nyingine.
Wa familia unapelekea tunakuwa na watoto wa mitaani, lakini pia tunapata watoto ambao wanalelewa sio kwa maadili, kwa maana kwamba uhalifu utaongezeka. Kwa hiyo kwa kutotelekeza familia kunasaidia pia kuwalea watoto katika maadili na kupunguza wahalifu. Kwa hiyo kwetu sisi polisi, hiyo tunaona ni faida kubwa. Asante.
Mimi ningependa kujazia kwamba faida moja kubwa ambayo itapatikana, kwanza uchumi wa wanabahi utakuwa kwa kasi kubwa, kwa sababu mwenyekiti alisema kwamba uchumi wa wanabahi ni mdogo, ndio maana wanatelekeza familia. Lakini wakiacha kutelekeza familia, uchumi utakuwa kwa kasi kubwa. Unajua watoto ni baraka, familia ni baraka, na kadri unavyoilea familia vizuri ndivyo ambavyo unazidi kupata vizuri. Migogoro ikiwepo huwezi kupata wanabahi. Kwa hiyo ukiacha kutelekeza, uchumi utakuwa, watoto watasoma, watatimiza ndoto zao, watakuwa na afya bora na watatimiza malengo yao na watakuja kusaidia familia kwa ujumla na wananchi wa Bahi. Asante.
Serikali pamoja na taasisi zisizokuwa za kiserikali zishirikiane kwa pamoja kutoa elimu kwa jamii juu ya namna ya umuhimu wa wazazi Kuto kutelekeza familia. Lakini jambo la pili nilikuwa nashauri kwamba kwenye masuala ya imani, kwa maana ya misikitini pamoja na makanisani, viongozi wa dini walibebe swala hili kama ajenda, watoe elimu kwa waumini wao juu ya wazazi kuwajibika katika kuzilea familia. Lakini swala jingine ambalo nilikuwa nashauri, serikali iweke mifumo mizuri itakayowaimarishia wananchi masuala yao ya kiuchumi, kwa sababu moja ya sababu kubwa ambayo inafanya watu washindwe kuwajibika kwenye familia zao ni umaskini. Kwa hiyo serikali ina wajibu mkubwa sana wa kuwekeza katika kuwajengea misingi wananchi ya kiuchumi. Kwa mfano, najua watu wa ustawi wa jamii mpo hapa, mna jukumu kubwa sana la kutoa mikopo yenye masharti nafuu, lakini vile vile taasisi za kifedha, kwa mfano benki, ziweze kutoa mikopo yenye masharti nafuu ili kuwajengea misingi wananchi kuwa na uchumi ambao utapelekea watu kuwajibika katika kuzilea familia zao vizuri. Asante sana.
Hapa amesema itungwe sheria kali ambayo itawajibisha. Na wakati tunaanza, afisa kutoka dawati la jinsia polisi alituambia kidogo kuhusu sheria.
Yeah.
Naomba mpelekee maiki pale, naomba mpelekee maiki pale tafadhali.
Akataja hadi kifungu.
Kuhusu sheria nimesema kwamba kosa la kutelekeza familia au watoto ni kosa la jinai ambalo limetajwa katika kifungu cha 166 sheria ya adhabu sura ya 16.
Sheria ya kanuni ya adhabu. Ehe, tunaendelea.
Kifungu cha 166 sura ya 16 kama ilivyofanywa marekebisho 2022. Kwa hiyo imeeleza vizuri na imetamka kwamba ni kosa kisheria. Kwa hiyo kama ni kosa kisheria pia inaadhibiwa kisheria mahakamani. Asanteni.
Pengine mimi nataka kujua kwa mujibu wa mzungumzaji anasema itungwe sheria kali. Maana yake sheria hii sio kali?
Hayo ni maoni na nadhani yanaweza kufanywa kazi. Vipo vyombo ambavyo vinahusika na utungaji wa sheria kuanzia kwa wananchi wenyewe ambao wanatoa maoni kupitia kwa wawakilishi wao wabunge. Kwa hiyo sisi ni watekelezaji tu wa sheria, tunasimamia sheria iliyopo. Kama hii inaonekana kwamba haina meno ya kutosha, pia ni maoni ambayo yanaweza kufanywa kazi, basi tukapata nani sheria nzuri ambayo itasaidia kudhibiti utekelezaji wa familia.
Nini kifanyike? Elimu. Yaani elimu, watu walikuwa hawajui elimu. Wanachokifanya kilikuwa hakijulikani, lakini sasa hivi madamu elimu sasa hivi imepatikana, watatii.
Asante. Mariam, unaweza kuendelea. Madiwani huwa wanakaa vikao vyao na huwa kuna sheria ndogo ambazo zinatungwa kwa ajili ya masuala mbalimbali.
Watakuja kutuambia hilo.
Atatusaidia pia kwenye hilo mheshimiwa diwani wao katika mikakati yao pengine na kwenye hizi sheria zao ndogo, hili jambo wanalikumbuka.
Asante. Kuhusu masuala ya utelekezaji wa watoto, kuna mambo mbalimbali yanayochangia, hususani elimu.
Tufanye nini sasa ili
Serikali itoe elimu inayohusiana na masuala ya ndoa, kuacha kutelekeza watoto, na sheria hizi zinakuwa hazifanyiki ipasavyo. Sheria hizi zinakuwa zinambana mtu mmoja. Hata ukienda pale dawati la jinsia, kuna dawati la jinsia la wanawake na watoto, lakini wanaume wanakuwa hawana dawati. Utakuta mwanamke anafanya kitu kibaya, lakini anapoenda kulalamika mwanaume hapewi sheria za au haki zake za msingi, wanapewa wanawake. Na ndio maana hata wanaume wanachangia kuachana na hizi habari za migogoro kwenda kushtaki kwenye haki zao za msingi. Kwa hiyo serikali imekuwa ni chanzo kikubwa cha utelekezaji wa watoto kwa sababu inakuwa inajali jinsia moja tu.
Ewana, kabla hujaendelea shikilia hapo hapo.
Dawati la jinsia, watoto na wanawake bwana, wanaume wanashindwa kuja.
Dawati tunaye hapa, atusaidie. Ehe, ni kweli si kweli?
Si kweli, nadhani swala la uelewa tu. Swala la jinsia ni swala la linamhusu mwanamke, linamhusu mwanaume pia. Kwa hiyo
Tafadhali rudia hapo.
nimesema kwamba si kweli, ni swala la uelewa tu. Swala la jinsia linamhusu mwanaume lakini pia linamhusu mwanamke. Kwa hiyo sio kwamba mwanaume afanyiwe ukatili, mwanaume anaweza akafanyiwa ukatili, na tunakaribisha wote. Njoo utoe malalamiko, utasikilizwa na utahudumiwa sawa sawa na mwanamke angekuja kutoa taarifa na akahudumiwa. Kwa hiyo usiogope.
Mazingira yakoje hapo dawati la jinsia? Mazingira ni rafiki kiasi gani kwa huyu mwanaume kuja na kuwa huru kuzungumza yale ambayo ameyapitia?
Na katika ofisi za dawati na jinsia, kwanza ni ofisi ambayo imejitenga kwa maana kwamba inatoa huduma special na wahudumu kuna wanaume na wanawake. Kwa hiyo utasikilizwa na mwanaume kama unahitaji kusikilizwa na mwanaume, au utasikilizwa na mwanamke kama unahitaji kusikilizwa na mwanamke. Lakini pia swala la usiri linazingatiwa sana. Kwa hiyo siri zinatunzwa, ukifika njoo unakaribishwa.
Asante.
Mariam,
Sawa. Umeridhika?
upande wako huko
Anasema bado.
anasema bado. Bado. Labda tuende kwa afisa ustawi pia naye tusikie
Msikie, ataelewa.
kwamba hili jambo wanasema wakija kuleta malalamiko yao wanaume hawasikilizwi, na kama wanasikilizwa basi ni kidogo ikilinganishwa na wanawake. Kweli si kweli? Na baba anasema kule bado, kulingana na majibu ya afisa wa dawati la polisi.
Asante, naomba nilijibie hili swali. Ni kwamba tunaamini kwamba kwa taratibu zetu za maadili yetu, tunaamini kama mwanamke ndio anaripoti sana matatizo yake kuliko mwanaume. Lakini sheria ukisema ukatili wa kijinsia, maana yake unazungumzia jinsia zote mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na wote mna haki ya kupata taarifa zenu kisiri. Lakini wanaume wengi wanafanyiwa ukatili, taarifa hawezi kuleta. Mimi mwanaume, mimi ni baba, kama vile unavyojua sifa za baba zilivyo, baba ana sifa nyingi, yeye ni mwamba, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo akiona kama ameenda kutoa taarifa zake, alifanyiwa ukatili, anaona kama atakuwa yuko chini. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kusikilizwa masuala yake ya ukatili wa kijinsia, awe baba au awe mama.
Hasa hili la utelekezaji wa familia. Mwanaume akitelekezewa familia na mwanamke anaweza kuja kuripoti
Ndiyo, ana haki. Maana ukisema utelekezaji, maana unazungumzia kwa baba au kwa mama au wote kwa ujumla wakiondoa katika familia yake. Hata baba naye familia yake akitelekezewa na mama, ana haki ya kuja kutoa taarifa.
katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia ikiwemo hili la utelekezaji wa familia.
Na niliuliza pia kuhusu swala la sheria ndogo kwenye halmashauri mnapokaa kwenye vikao vyenu, hili jambo mnalikumbuka pia kwenye kuliundia sheria ndogo?
Asante, kwa sababu tumepelekwa kwa ajili ya kusaidia wananchi wa halmashauri ya Bahi. Baraza la madiwani la halmashauri ya Bahi limepitisha rasimu ndogo ambayo inalinda haki za mtoto, mzazi na mlezi kwa yule ambaye atashindwa kuwajibika kwa namna gani anaweza kumsaidia mtoto. Polisi wangu kata amesema, afisa ustawi amesema, dawati wamesema. Tusiposimama vizuri Bahi hatutakuwa salama. Lakini kama diwani tumeshapitisha rasimu ndogo na tunaye mwanasheria. Unaambiwa sheria ndogo unatakiwa ukiweka sheria yako isiende kukinzana na sheria mama. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumepitisha hizo sheria na baadaye zitakuja kwa wananchi.
Kuna yeyote ambaye amejifunza chochote alichoondoka nacho hapa leo? Tanyosha mkono, mimi nitakufuata diwani.
Yeah.
Mimi mengi nimejifunza, kwa ujumla mengi nimejifunza, ila nilichokuwa nakiomba serikali ingeliandaa labda mafunzo kwa ujumla baba na mama, ili wote tukajua kwamba mlango umefunguliwa. Hata mimi kumbe nikiwa na tatizo niende, halafu waoneshe niende wapi, tuende tukapeleke na si malalamiko yetu. Lakini nimejifunza kwamba tayari mlango umefunguliwa. Mheshimiwa Polisi Kata, tutakupigia hodi ofisini kwako. Asante.
Na hii ni
Kama tulivyosema mara ya kwanza, lakini usishangae mpenzi mtazamaji kwa nini tumevaa Sanuka. Kichwa changu kimeandikwa Sanuka, sikiliza 98.4 Dodoma FM. Kama unavyojua Dodoma FM ni mama yake na Dodoma TV, na tupo hapa leo kwa ajili ya kipindi mojawapo cha kinachopatikana cha redio kinaitwa Sanuka ambacho kinasikika
Yeah. Tunapatikana kupitia kwa wale ambao wanatumia Dodoma Cable, tunapatikana kwa channel namba 102, lakini pia kwa wale ambao wanatumia cable ya maneno cable, nako pia tunapatikana channel ya 18.
Siku ya Jumamosi saa 6 kamili za mchana kupitia 98.5 Dodoma FM Radio, lakini kiwa kinarudia siku ya Jumapili saa 3 kamili za usiku. Na mle nao utakutana na daktari mwenyewe Shombo la Taifa, Maria Matulu pamoja na Alfred Blaya
Kiraka kinacheza kote kote.
Unatupata mubashara kabisa. Kwa wale wanatumia smartphone au chombo chochote ambacho kinatumia internet, pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
ambao mmetoka pia kuwasikiliza na kuwatazama kwenye mjadala ambao wao wamefanya, na sisi tumekuwa tunaibia madini pale na pale. Kitu gani umejifunza?
Nimejifunza kwamba kuwa single mother, kwanza cha kwanza kikubwa, kuwa single mother sio sifa.
Tunatumia Dodoma_TV kwenye Instagram, Facebook,
Mbona single mama kama utamani
pia
Wamama wengi
sana?
kwenye upande wa huko kote tunapatikana.
wa mjini iliyofanyika hapa katika viwanja vya Singidani, lakini kitu nilichojifunza zaidi leo, kuwa single mother sio sifa, kwa sababu wamama wengi, wasichana wengi, mimi kwa mfano najitegemea, ninaweza kujimudu kila kitu, kusomesha mtoto na kila kitu, naona kwamba mimi nimemaliza.
Na sasa hivi kuna mtandao mpya wa Thread, kwa wale ambao pia wameshauona, ukiingia huko andika Dodoma_TV, lakini ukiingia huko pia andika Dodoma FM Radio, nako pia huko utatupata. Na kwa wale ambao wanatamani kufuatilia matangazo ya TV ya moja kwa moja,
Sitaki kuwa na mwanaume ambaye atanifanya
Mmegombana watu wawili, lakini msitelekeze wale watoto, watunzeni, wapeni nafasi na mambo mengine kama leo. Tumesikika kutoka wilaya ya Bahi, viwanja vya Singidani, watu walikuwa ni wengi na tumeonekana.
tumesikika na tumeonekana. Yeah.
Pengine shtuka ijayo sijui itakuwa ni wapi.
Huwezi jua, tuka Morogoro, Ngorongoro, huko Tarangire na kokote nchini Tanzania.
Yeah.
Lakini mimi tu nikukumbushe kwamba hii ni Shtuka, lakini tuko hapa na Sanuka.
kina mama waimbaji wa kikundi cha Katuli Twanga.
Tukianza kushtua, basi pia tunakusanua kwamba utelekezaji wa familia sio dili.
Sio dili. Leo tunatokaje? Ama shu? Au tunatoka na kitu gani?
Moja kati ya show ambazo zimeweza kufanyika leo, Shombo amekula chali sana leo, na katika challenge zote nilizomfundisha, challenge zote ilikuwa ni bure. Lakini mimi napenda kukuambia kwamba hii ni Dodoma TV na hii ni Shtuka.
Tunasema asante na kwaherini kwa leo.
Asante sana, ubarikiwe.
Mimi naitwa Marianse, Instagram utanipata kama Marianse Adriani.
Leo ni Mwacha, Instagram ni Daktari Shombo la Taifa.
Mungu huo unatolea.